Nyumbani na ndio hivi tena, ilikuwa ni Mkango Super Cup, na leo hii tulikuwa hapa kwenye viwanja hivi vya Usongo Arena tukiangalia nusu fainali ya pili, Lusonga dhidi ya Magome, lakini ndio hivyo tena, Magome wakichomoza kwa goli 1-0, na hatua hii ni kwamba wanakwenda mpaka hatua ya fainali kwenda kuangalia namna gani ambavyo Pingo amekaa. Lakini uzuri pia wa shughuli ni wageni. Leo hii tukitembelewa na diwani wa Ni kitu gani ambacho kuna wakati unatoka ulikotoka ukasema nakwenda kuitazama hatua ya nusu fainali ya Mkango Super Cup, kitu ambacho ukitarajia kukiona huko ni kipi hasa mheshimiwa?
Yeah. Watu wamekuwa na hamasa sana, lakini nimegundua, nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Mkango hapa, hivi hawa kweli hawa ni watu wa Pela? Ni mtu wa Pela, yani wachezaji wale wana viwango vikubwa, lakini mimi niwaambie tu kwamba waendelee kufanya mazoezi, kwa sababu hayo ni maelekezo ambayo sisi tumepewa kwamba katika ilani yetu ni lazima tusimamie michezo. Hapa kuna kitu ambacho nimejifunza kwamba vijana ni lazima tuwaunganishe sasa, na mimi naamini hata Mheshimiwa mbunge tushakaa nao madiwani alisema kwamba baada ya mashindano haya anatamani naye kuanzisha mashindano baadaye kuwa na timu moja ya jimbo la Chalinze. Yeah.
Na mashabiki wako hapa na kwa ujumla tuseme naweza nikasema kwa ni wananchi pia, unaweza kuwaeleza nini?
Cha kimsingi ni kwamba kwanza tumuunge mkono Mkango kwa sababu ni nguvu kubwa ambayo ameifanya katika kutuunganisha, na muda wenyewe unakwenda. Sisi wanasiasa, unajua kwamba unapotoa unategemea tu kwamba watu wakuunge mkono. Amefanya jambo kubwa, maana niwaambie madiwani wako 15 tu, ligi ngapi zimefanyika? Yaani ukitoka Mkango Cup utakwenda Mwinyi Kondo Cup. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu anajitoa, na bahati mbaya udiwani hauna kitu, ni yeye mwenyewe tu ameguswa na kwa kuipenda kata yake, na ndio maana amefanya hivi, na kwa maelekezo ya mheshimiwa mbunge. Sababu mbunge ashatuita madiwani wote akasema, jamani, mimi nataka muanze nyie, kila kata mkaanze mashindano, lakini Mkango katutangulia. Mimi niwaambie jamani, wakati mwingine yani inawezekana akatokea viongozi wanawapenda vijana na wananchi. Mkango anawapenda vijana na wananchi, na ndio maana ametukutanisha, ametuweka pamoja, na leo tunaona burudani sana. Yeah.
Mimi niseme kuwa nikushukuru kwa kufika, nikushukuru kwa kuja, lakini pia nikukaribishe zaidi katika hatua ya fainali.
Mimi nimejifunza na niwaahidi kwamba hata fainali itakuja.
Inshallah. Karibu sana. Nashukuru mheshimiwa. Na ni mheshimiwa huyo diwani wa kata ya Soga, Mheshimiwa Mwinyi Kondo akisema haya aliyosema. Ndio hivyo tena, bado tukiendelea na interview yetu, na mbele yangu hapa yuko captain wa timu ya Lusonga Omar Wenge. Kwanza pole kwa kupoteza huu mchezo Omar.
Asante sana, asante sana. Kiukweli tumeumia sana. Ila basi. Na sana sana nadhani mashabiki wetu tunashindwa hata kuangalia usoni, sababu wao ndio wanaumia zaidi.
Unafikiri mpinzani wako alikuwa imara zaidi kwenye eneo lipi?
Mpinzani kweli alikuwa imara eneo la katikati na eneo la mbele, ijapokuwa mabeki zetu kama watatu waligongana kwa pamoja, kila mtu anamsakitia mwenzie, ndio maana jamaa alikuta tu na dunda dunda akapiga. Basi ni hicho.
Mimi niwape pole na niwatakie kila la heri pia na maandalizi kutokana na season 2 ya Mkango Super Cup.
Asante sana.
Na ni Omar Wenge huyo akisema aliyosema, lakini bado pia tunaendelea na interview na sasa tunakwenda kwa head coach wa timu ya Lusonga. Mwalimu, kwanza pole pole zaidi kwa kupoteza mchezo licha kwamba huu ndio mpira.
Kwanza asante na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mpira salama, maana jambo la salama ndio jambo la muhimu, mengine yanaendelea. Na napenda kwanza, maana kuongea sidhani nitawapa maongezi gani au nitaenda kusema nini kwa shabiki wangu, lakini imetokea. Tumecheza mpira, umechezeka, makosa madogo yamefanyika, basi wenzetu wakaziwazibu. Kwa hiyo na jinsi matokeo ya mpira ndio alivyo, kushinda, kufungwa, kuna kutoa. Yaliyotokea imeshatokea, unajipanga kwa mazingira mengine.
Wanasema kufunga ni hatua ya mwisho zaidi. Unaweza ukacheza mpira mzuri na ukafungwa pia. Unakiri kuwa mpinzani wako alikuwa imara zaidi kuliko wewe?
Uimara naweza kusema kwa uimara, lakini mazingira yategemea. Mpira umechezwa wote, ndio amesema makosa madogo yaliyotokea ndio wametuadhibu. Na tumekubali kwa sababu mpira wote ulikuwa unaenda huko, anaenda huko, anaenda huko. Ila sema kipindi cha pili kidogo kati wametuzidi. Lakini mpira ni ule ule. Sema mazingira yameshatokea, tumefungwa na nimekubali. Cha msingi tukae, tusikate tamaa, tuendeleze vijana, tuwe kwenye mpira, tuendeleze mazoezi.
Nikupe pole na msalimu pia Mohamed Dudu.
Namsalimu kapteni wangu.
Na namtegemea na bado kijana mdogo na namkuza kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Na nawahimiza sana kwenye mazoezi vijana, maana watu wazima washamaliza sasa hizi. Na nawaelekeza jinsi ya mazoezi yanawajenga, na mazoezi ni ajira kwao. Sema ndio wenyewe watajua umuhimu wao.
Salamu zangu pia zifike kwa Ramadhan Justin.
Haina tabu, ni kiungo wangu bora.
Asante.
Asante.
Naam, ni Omar Wenge akisema haya aliyasema, ndio hivyo tena kwa kinyonge kweli kweli, lakini bado interview inaendelea na hapa tuko na kocha mwenye furaha zaidi kwenye mechi hii. Mwalimu, kwanza hongera zaidi sana sana, na nakumbuka kauli yako ya kwanza kwamba ulisema liwalo na liwe, liwake jua inyeshe mvua, ni lazima utatinga hatua ya fainali. Hiki imetimia.
Ukishatoka hapo ngumi.
Ulikuwa imara zaidi kwenye eneo lipi?
Timu nzima kama nilivyokuambia, tupo imara kuanzia kipa, tupo imara kwenye vizuri, tupo vizuri pia kwenye nafasi ya viungo na hata washambuliaji wetu tuko imara timu nzima. Benchi la ufundi lipo imara, uongozi wa timu upo imara. Ndio maana nilikwambia kwamba tutachukua ubingwa, tutacheza fainali na tutachukua ubingwa.
Tumeona maingizo mapya kutoka Mnyambele, tumemwona Yusuf Makoa, tumemwona Abdul Makoa. Kulikuwa kuna akisi nini hasa kwenye kikosi chako mpaka kuwatambulisha mchezoni wa vijana wawili hawa leo hii?
Mimi nadhani kila aliyefuatilia mashindano ya Mkango Cup hana shida na uwezo wao wachezaji wawili. Ni wachezaji wazuri sana na tumewaona, tumeona kwamba kwa namna kikosi chetu kinavyocheza, tukiwapata wale wawili pale mbele shughuli itakuwa nzuri zaidi. Kwa tumeona tuwaongeze wale, na kama ulivyoona matokeo yameamuliwa na mmoja kati yao wawili tuliowaongeza. Kwa tulimulika, tuliona kabisa tukimpata kulingana na mapungufu tuliokuwa nayo, tukimpata fulani na fulani pale kati mambo yatakuwa sawa.
Kipindi cha pili umemtambulisha Ramadhan Ngoma, lakini hazikuchukua hata dakika 15 ukamtoa na ukamtambulisha Semendo Antoni. Shida hasa ilikuwa wapi ambayo ulingamua kwa haraka?
Ramadhani Ngoma ni mchezaji mzuri sana kwenye nafasi ya kiungo, lakini kwa namna game ilivyokuwa tafu kidogo nguvu zilikuwa tatizo kwake. Ni mtu mzuri sana kuchezea mpira chini, lakini kwenye upande wa nguvu kwake tumeona changamoto. Kwa tumeona ana uwezo wa kumiliki mpira, lakini anacheza na watu ambao wamemzidi weight, wao wanamsumbua kwenye ile. Kwa tumemtambulisha mtu mwingine ambaye atafiti zaidi kwenye ile nafasi na matokeo ndio kama ulivyoona.
Kwa furaha uliokuwa nayo, kama nakupa nafasi ya kuchagua wimbo, ungechagua wimbo upi?
Nyimbo nyingi nazipenda, lakini nyimbo yoyote ya Diamond Platnumz naona ingekuwa nzuri zaidi kwa upande wangu.
Nakushukuru na kawape salamu nzito zaidi, waambie wana Magome, mzee wa radha na wasalimu kwa uzuri.
Asante sana. Wana Magome wana furaha sana na wana uhakika na kombe. Kombe ni la kwetu, uhakika 100%.
Sijakusikia vizuri, unasema?
Kombe ni la Magome 100%, na wana Magome wanalitambua hilo.
Asante mwalimu.
Asante.
Oya, kama upo, we, Magome, we.
Yes, na maneno ya kocha haya, na hapa tuko na Jumaa Manoza. Juma, kwanza hongera kwa ushindi, hongera pia kwa kutoa hatua ya fainali.
Asante sana, nashukuru sana.
Mashabiki wa Magome wanataka kusikia kauli yako, unawaambia nini kwa kauli tamu zaidi?
Mimi ninachowaambia kwanza wasichoke kutupatia timu. Hawa ndio watu wetu wanatusukuma sisi, kutupush mpaka tupate ushindi kama hivi leo. Bila wao sisi sio kitu. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kutusapoti kwa kila hatua, inshallah.
Asante sana Manoza.
Nashukuru sana.
Naam, ni kapteni wa timu ya Magome Jumaa Manoza akisema yale aliyosema. Sisi hatuna la ziada. Ilikuwa ni nusu fainali dume kweli kweli kwenye michuano hii ya Mkango Super Cup. Na hapa ni Usongo Arena, mimi ni Nasri Matindi Samzia wa Radha nikiwa na Vundumu Finest.
Bado.
Bado wazee, bado mzee.
Kuna wazee wa timu.
Bado interview inaendelea. Furaha ni tamu mno. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Unafikiri ulistahili ama ilikuja tu kama ilivyokuja?
Mimi nimestahili kupata ushindi. Tena nilichelewa. Hata hivyo ni ushindi ambao sikutegemea. Nilitarajia dakika za kwanza nikafunga goli 3 4 nikapumzika. Lakini wameleta kiburi nikawaadhibu. Na niliwaambia kundi ambalo lilikuwa bora ni kundi B ambao ndio tumeingia fainali. Lile kundi A ni ile alama A tu. Walihisi labda alama B ni alama ndogo, lakini ndio kulikuwa wanaume kule. Tunapambana. Nimeingia fainali na Pingo, ni timu bora, timu nzuri, lakini na mimi pia naingia imara wangu. Na siwezi nikaitapa sana kwa sababu kwenye mchezo wa mpira, kwa sababu fainali kuna kufungwa au kushinda au kufungwa. Na timu nzuri. Lakini niliwaambia toka mara ya kwanza, Magome tuna madini, tuna vijana wadogo tumewapeleka kwenye academy, ndio wale watoto naona. Yule mtoto Lama ametolewa, sio kama amezidiwa, wamemuona mfupi, wanamkanyaga, wanamkandamiza, tumeona simuue, tukamtoa, tukawawekea wanaume wenzao kuwafanyia shughuli, na shughuli wameiona. Kwa hiyo mimi nafikiri naiheshimu Fingo, lakini kombe ni mali ya wana Magome, sababu naye kombe linakwenda Magome, sababu naye uwezo nao na kila kitu mnacho, kwa sababu vijana umeona wenyewe wanavyotiririka. Vijana ambao anakwenda anageuka, anakwenda anasogea, lakini wakazi yao ni kupiga mateke, kutumia nguvu kubwa. Wamemleta kijana mmoja mnene, wanahisi kuna ngumi. Huku hakuna ngumi, kuna mpira.
Nikushukuru sana.
Asante sana kushukuru.
Mitambo hizo za baadhi ya mashabiki, lakini ndio hivyo tena, hili ndio soka na hao ni mashabiki.